Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kuna clip ambaye inakuja uisikilize kwa makini, alafu baada ya hapo kuna klipu ya tatu kutoka hii usikilize mchanganuo huo. Kuna binti anaitwa, kuna dada yangu, sio binti, dada yangu mzuri nampenda, anaitwa Mtoto wa Yesu. Hata yeye ninatamani afuatilie vizuri, manake alikuwa na swali lake kwamba kwa nini Yesu Kristo asiitwe Yoshua Kiebrania akaitwa Yesu. Kuna vitu vichache nataka aweze kujifunza hapa, manake ndio ilikuwa swali lake, kwa nini tusimuite Bwana wetu Yesu Kristo Yehoshua, Yehoshua Kiebrania. So ninatamani ajifunze kitu. Utasikiliza hapo hiyo klipu inayokuja ya pili, utasikiliza hapo, afu baada ya hiyo klipu ya pili kuna klipu ya tatu inatoa mchanganuo mzima kwa nini Yesu Kristo anatafsirika Yesu au anaitwa Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Kwa wale ambao walikuwa wanataka kujua jina halisi la Yesu Kristo mwana wa Mungu, watulie hapa. Nilikuwa naomba sana usicomment kabla hujasikiliza video mpaka mwisho. Sisi wote tunajua kwamba jina la Yesu Kristo limetokana na Biblia ya Kiingereza, ambako kwenye ile Biblia ya Kiingereza anaitwa Jesus, lakini akija kwenye Biblia yetu ya Kiswahili ndo anaitwa Yesu. Sasa mpaka hapo tushajua kwamba kumbe jina la Yesu Kristo sio lile jina ambalo Mariamu alipashwa habari na malaika Gabrieli, kwa sababu limetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Kwa hiyo jina halisi la Yesu Kristo ambalo Mariamu alipashwa habari na malaika Gabriel kwamba utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yahusha. Hilo ndo jina lake halisi. Hilo ndio jina lake halisi kabisa. Kwa hiyo Yesu wetu jina lake hoji anaitwa Yahusha. Ukisoma kwenye ile Biblia ya Kiebrania utaona anaitwa Yahusha. Hilo ndo jina lake hoji. Swali langu lilikuwa ni kulikuwa na haja gani ya kutafsiri hilo jina la Yahusha kulipeleka kwenye Jesus na kwenye kuja kuileta iwe Yesu Kristo? Na ukiangalia kabisa hamna hata nani moja ambayo inafanana nayo, hata hii, hata herufi moja ambayo inaendana nayo, hata hii, kutoka kwenye Yahusha ije kwenye Jesus, ije kwenye Yesu. Kulikuwa kuna haja gani? Wewe na mimi tusingeweza kushika jina letu la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, jina lake Oji Yahusha, usingeweza kulishika. Kulikuwa kuna haja gani ya kulitafsiri? Hilo ndio lilikuwa ni swali langu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu. Kuna swali kidogo hapa ambalo mtoto wa Yesu alikuwa ameuliza kuhusu habari ya jina Yesu na jina Yoshua, kwamba kwa nini tumebadilisha, kwa nini watafsiri wa Biblia kwenye jina Yesu wameacha kuliandika kama linavyoitwa Kiebrania. Kabla ya hapo nitasoma Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale, kitabu kile cha Agano Jipya Mathayo 1 mstari wa 21 na Agano la Kale Yoshua 1, Yoshua 3 mstari wa kwanza. Maandiko anasema kwenye Mathayo 1:21, naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Kile kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa kwanza, Yoshua 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Ni mstari mmoja, kipengele tunataka hapo hapo kwenye sura ya 3 tu mstari wa kwanza hapo, Yoshua. So jina Yoshua na jina Yesu maana yake ni moja. Maana yake ni moja, Yehova is salvation. So yeye swali lake ilikuwa ni kwa nini tusitumie Yoshua, Yehoshua Kiebrania, tukatumia Jesus. So kuna vitu unapozungumzia lugha lazima uelewe Biblia imeandikwa katika lugha tatu.
Imeandikwa Kiebrania, Kiaramaiki na Kigiriki. Kwenye Agano la Kale wameandika Kiebrania, asilimia kubwa ndio ilitumika, lakini kipindi cha uhamishoni, Daniel ilipokuwa uhamishoni Babeli, Aramaiki ndio ilitumika pale. Lakini kwenye Agano Jipya lote Biblia imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki, kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo hapa kwenye kitabu cha Mathayo 1:21 hapa kwenye jina Yesu kulingana na lugha ya Kigiriki, jina Yesu Lesu, hakuna jinsi wangereplace kwa sababu wametafsiri, manake wametranslate, yani kama hii Biblia ilipotolewa, manake ile iliyokuwa kama wametranslate kutoka Kiingereza, manake wametoka Kigiriki kuja Kiingereza kuja Kiswahili. Umeona? So ili neno, ili jina Yesu, Jesus, limetokana na neno Lesu, kwa sababu tunasema lugha mama ni Kigiriki kwenye Agano Jipya. Tunakwenda sawa sawa, lugha mama ni Kigiriki kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo hapa jina Yesu Kigiriki ni Lesu, while ukienda Kiebrania Yehoshua, Yehoshua, Joshua, Yoshua. Lesu Kigiriki, Jesus Kiingereza, Yesu Kiswahili. Yehoshua, Yehoshua Kiebrania, Joshua Kiingereza, Yoshua Kiswahili. Ni lugha mbili tofauti, au tuseme ni lugha tatu tofauti zenye maana moja. Yehoshua, Lesu. Yehoshua Kiebrania, Lesu Kigiriki, Jesus, Yehoshua, Yoshua inatoka okay. Yehoshua Kiebrania, Lesu Kigiriki. Sasa tunarudi, tuna lugha mbili kuu za Biblia, Kiebrania na Kigiriki. Kwenye Agano Jipya hakuna jinsi hapa kwenye Yesu ukareplace ukaweka Yehoshua, kwa sababu walipokuwa wanatafsiri, maanake walipokuwa wana translate, walikuwa wana translate kutoka kwenye Greek, na kama walikuwa wana translate kutoka kwenye Greek, hapa kwenye Greek ni Lesu, ambaye Kiingereza ni Jesus, ambaye Kiswahili ni Yesu, which mean ina maana moja, Yehova is salvation. So mtoto wa Yesu, dada yangu mpendwa, usipate shaka, hiyo ni lugha, lakini cha msingi, je, jina Yesu maana ndio iliyokusudiwa? Of course maana ndio iliyokusudiwa, kwa sababu Yehova is salvation. Na hapa ndio ametoa maana kabisa nzuri, akasema naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa. Sasa neno maana ni conjunction. Kwa lugha nyingine angesema kwa sababu ndiye atakayewaokoa. Unaona neno kwa sababu, so anatoa sababu ya jina Yesu, au kwa lugha nyingine anatoa maana ya jina Yesu. Jina Yesu ni wokovu. Yehova is salvation. Yehova is salvation. So sisi tunachokihitaji ni ile maana. Maana ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, kwamba Lesu Yehova is salvation. Jesus Yehova is salvation. Yesu Bwana ni wokovu. Bwana ni wokovu. Kwa hiyo kama Bwana ni wokovu, maana yake ni hiyo. So hawakukosea na hakuna makosa yoyote pale unaposema kwa nini sisi tusitumie lile jina Yehoshua. No, sababu ni lugha. Ingelikuwa Biblia yote imeandikwa Kiebrania, ingekuwa Biblia yote imeandikwa Kiebrania, hapa tungetafsiri Yehoshua. Lakini kwa kuwa Biblia imeandikwa Kiebrania alafu kwenye Agano Jipya imeandikwa Kigiriki, ndio maana tunatafsiri Yesu. Yesu maana yake Lesu, tena karibu iendane na Kiswahili. Lesu, Yesu, Yehova is salvation. Bwana ndiye wokovu. Bwana ni wokovu. So hakuna shida yoyote hapo, ni mambo ya lugha, kutoka kwenye lugha ya Kigiriki kuja kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Kule kwenye Agano Jipya, Agano la Kale, Yehoshua maana yake ingekuwa imeandikwa kwa Kiebrania, kwa Kiebrania tungesema Yehoshua, Joshua, Yoshua.
Ingekuwa hivyo. Lakini kwa kuwa imeandikwa tafsiri imetoka kwenye Agano Jipya, limeandikwa Kigiriki, Lesu, Jesus, Yesu. Ndio hivyo tu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kama nimekusaidia comment hapo, lakini kama sijakusaidia endelea kustudy, endelea kusoma. Naamini Mungu atakusaidia zaidi na zaidi na zaidi. Asante, Mungu akubariki.